Si mkia unamtikisa ng'ombe, bali ng'ombe ndo anatikisa mkia. Nipo hapa Tabora, Simba Sports Club wanaondoka na magoli 4 kifua mbele kweli kweli. Christmas ni nzuri kwao. Nipo na shabiki wa Simba hapa, tunazungumza mara baada ya mchezo kutamatika. Baba, kwanza jezi mbona ya zamani? Jezi mpya iko wapi?
Siku zote kizuri hakidumu, kinadumu yani, unajua? Hii jezi nzuri kwa yani kila kitu sisi tunatoa kitu quality yani, unajua.
Unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ni mzuri, tunashukuru Mungu amemaliza mchezo vizuri. Ya, huwa anasema kwamba nini wanabariki nini?
Twende bana kusikiliza. Wanasemaje? Kina nani hao?
Wanasema onesha yani kuna msemo anasema onesha kitu alichokubariki mama, si ndio?
Ah, wahenga hao.
Ila wahenga anasema hivyo. Ila sisi kwa watoto wa kiume tunasema onesha alichokubariki Mungu. Kama tulivyoona hapo wachezaji wa Simba wamebarikiwa miguu, akili, utashi. Ya umeona Magician left foot pale alipofanya mambo yake. Kwa hiyo tumefanya vizuri, kama tukaonesha alichokuwa nakiweza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, timu yetu imebarikiwa vipaji vikubwa sana. Ya wameweza kufanikisha hivyo.
Umemwona kocha Pablo alikuwa anahangaika hangaika kule nje. Ile ni wenge au ni nini? Nyinyi mnatafsiri vipi mashabiki?
Hapana. Sisi tunaona ni furaha tu, hamna wenge lolote, bali unajua ukiwa na wachezaji wazuri wote yani da unafikiria niweke huyu nimweke huyu, unajua ile. Kwa hiyo yani wote wapo vizuri. Kwa akasema acha wamalizia wao au tuweke na wengine, wengine walikuwa hawajacheza kama unavyoona, kama yule Jimson amecheza mechi moja, ukiangalia Abdul Samadi amecheza hajaicheza. Kwa hiyo alipata nafasi wakamwacha wao kwa sababu anacheza kila siku. Kwa hiyo hivyo tuna wachezaji wazuri, kwa hiyo tunazidi kuwaonesha wachezaji wazuri zaidi.
Salamu kwa watani. Alama tatu nyingine mmezichukua mkiwa ugenini.
Salamu sisi kama kawaida ubingwa wetu, umeona? Kwa hiyo yani kila kitu hapa tunaonesha yani ugenini tunachamba, huko kote tunapiga tu. Unajua sisi tupo vizuri yani tumebarikiwa. Ugenini huku viwanja wanasingizia si viwanja nini nini. Si hakuna cha kiwanja, si yani tunaenda mule mule hadi kwenye maji. Mpira kambale, si unajua? Unaona japo kwa Morrison anakuwepo ila tunapiga mpira kambale yani. Unaelewa? Hili ndio chama yani kabisa, unajua ile. Kwa hiyo yani tunaonesha vitu tulivyokuwa navyo, si popote. Hata kiwanja kio kina shimo katikati, kuna Morrison, kuna Bwali, unajua vipaji. Unaona? Yaani tunashukuru viongozi wetu wanaangalia mbali sana, unajua. Tumetoka mbali sana, unajua. Mpira kambale, yani tunaangalia wachezaji mbele nini safi, yani tukileta mchezaji anaweza, unaona? Watoto wadogo akina Banda, yani tumewaleta piga mwingi sana yani.
Mimi nikushukuru mwanangu.
Sako sana. Safi sana, nashukuru.
Mzee, kuna kitu unataka kuniambia?
Naam. Mimi kitu kimoja nashukuru sana timu yangu ya Simba imeonyesha kiwango kizuri, ila nachoomba tuendelee na formula kama hiyo. Kocha sawa, umeuliza swali la kocha kwamba ni mpango kazi tu jinsi ilivyokuwa kidogo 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 itaka kupishana kidogo, lakini ndio kawaida ya kazi, sababu yeye ndio mkubwa, yeye ndio mambo yote. Kwa hiyo naomba formula ile waende nao hivyo, sisi lazima tutoboe tu yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashidi Seif.
Rashidi. Kuna mtu alikuwa ananiita. Rashidi, nikushukuru bwana.
Sawa.
Mimi sisi tunarejea Dar es Salaam. Unakaa wapi? Unakaa wapi?
Na kama Morogoro nimekuja kwa ajili ya hii dabi ya leo.
Ah, inawezekana tukawa tunapita njia moja, si ndio?
Yaani kama kawaida.
Inshallah. Njoo, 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 unaniita, unataka kuniambia nini? Una jambo lako shekhe? Karibu, karibu, karibu kwa. Ngoja tuzungumze taratibu, tutaongea wote, si ndio? Habari.
Safi.
Ulikuwa unaniita.
Aliwata ni bana, mimi bana na lalamiko langu moja. Hawa marefa wetu wawe makini.
Kwanza unauzungumzaje mchezo kabla hujaanza kulalamika?
Mchezo mzuri.
Wewe timu gani kwanza?
Mimi Simba damu, damu. Mchezo Yes, mchezo
Simba damu. Unauzungumzaje mchezo? Simba, ngoja kwanza tuongee. Punguza pressure sasa shehe wangu. Simba kipindi cha kwanza dakika za mapema kabisa wanapata magoli mawili. KMC anarudisha. Kipindi cha pili Simba anakuja kwa spidi kubwa, ile spidi ya ajabu. Nadhani Simba waliwazidi wapi leo KMC kuhakikisha nafasi ambazo wanapata wanazitumia?
Kwanza mbinu za mwalimu. Nafikiri mwalimu siku hizi amekuwa anatufurahisha kitu kimoja. Kwanza amekuwa anataka matokeo ya mapema. Kwa kama anataka matokeo ya mapema, kwa hiyo maana yake mwisho wa siku mbinu zake pia zina access watu kuforce kwa haraka ili wafike goli la mpinzani na waweze kufunga goli. Hicho cha kwanza. Lakini pia KMC mwanzo walikuwa wanajaribu kutaka kutusoma. Wakati wanajaribu kutusoma sisi tulishawasoma kabla hatujaingia uwanjani. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta matokeo. Tukapata goli mbili za mwanzo. Kidogo amerudi mwanzo kidogo alianza kutuzoea akapata goli moja. Tukamwambia hamna shida, kuna mawili yanakuja mengine. Tukarudi kipindi cha pili tukajipanga vile vile, mwalimu kaingia, bwana tunataka magoli mengine tuongeze mawili haraka, kaongeza, tukapata magoli mawili, tukapata goli nne. Tukatawala mchezo, tukaanza kucheza mpira.
Kwa mara ya kwanza Kibu Dennis anatupia magoli mawili hapa.
Yes.
Kibu anadhihirisha kwamba hata akibadilishwa uraia anafanya kile ambacho aliletwa pale Simba.
Of course, kwa mimi kwanza Kibu mimi kwangu naona ana faida kwa sababu sio kufunga tu kwanza. Kibu msumbufu. Sawa brother. Kwa hiyo Kibu anasumbua mabeki lakini pia ana control miguuni mwake. Kwa hiyo anaposhika mpira lazima a force kwenda mbele. Anapoforce kwenda mbele, anapoangalia wengine ambao wanakuwa wako free, anawapa mpira wana score. Sio lazima score yeye. Hiyo unaweza kumfananisha na Chris Mugalu, wana faida hizo. Kwa hiyo mimi binafsi Kibu kwangu tiki.
Nampitisha mchezaji mzuri.
Baba, kumbe unajua boli hivi?
Hiyo kwa hayo nimeshazungumza kwa mchezo. Lalamiko langu ama waamuzi waangalie.
Mbugi lililopigwa hapa Simba hajawahi kupata magoli 4 tangu msimu uanze ujue.
Ni kweli lakini
Unazungumziaje kiwango cha leo cha Simba?
kiwango mimi napenda kumpa pongezi kocha wetu. Kausoma mchezo tangu mwanzo. Yaani kama vile aishaangalia marudio ya mechi zilizopita za msimu mwingine. Kaingia anawajua vizuri hawa watoto.
KMC hao. Okay, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Mwanza Road kule.
Umekuja hapa kwa sababu ya Simba?
Mwanza Road kuna barabara ya kwenda Mwanza.
Nikajua unakaa Mwanza, kumbe ni hapa hapa Tabora.
Ni mtaa tu, mtaa.
Unazungumziaje KMC kuleta mchezo wao hapa?
Kwa kweli nimepata furaha sana kwa sababu nilikuwa sijategemea kama Simba inaweza ikaja hapa kwa sababu hatuna timu ya ligi kuu hapa.
Mna miss kiasi gani kuona mechi kama hizi, na mnadhani timu yenu inayoshiriki championship sasa hivi inaweza ikafika ligi kuu na mkaipata raha hii wakati wote?
Kwa kweli kwa timu kwa mwendelezo wake hivi naona tunaweza kupata ligi kuu hapa.
Hamwezi mkapata.
Tunaweza tukapata.
Okay, kwa hiyo mnawaambiaje sasa timu ambazo zipo ligi kuu?
Azijipange aisee. Kwa hii timu yetu tunaitegemea.
Yaliyomo yamo mzee, wazungu wamo.
Yapo, yamo. Yamo kiukweli.
Baba, tutakuja hapa, sisi tutakuwa tunakuja hapa Tabora, tusiwe 5 7 mnapigwa 8 hatutaki.
Yaani hapa mkija lazima pointi muache hapa hapa. Yani hamna kuondoka na kitu yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Emedi Kigapo.
Saidi, nikushukuru bwana.
Asante.
Tumemalizia hapa mzee wangu. Wewe Simba Man U?
Mi wote.
KMC uko wapi? Wewe shabiki wa KMC? Sasa mbona unakaa huko, unakaa huko? Sawa, tunaongea. Wewe mambo vipi?
Shwari, kwema bro.
Unakuwa unaambiaje?
Tutamaliza.
Tutamaliza.
Asiwe na wasiwasi.
Baba,
Sisi ni wakubwa, acheni tutumie ukubwa wetu. Ndio mkuu.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiukweli, ndugu mwandishi wa habari, napenda kusema mchezo wa leo ulikuwa ni bomba. Hatujawahi kupata mchezo mzuri hapa Tabora. Hatujawahi kupata mchezo mzuri kama tuliopata leo. Kiukweli mchezo wa leo ulikuwa fresh. Wewe mwenyewe umeuona. Kulikuwa na kadi yoyote ya njano? Hapana. Wewe mwenyewe moja kwa moja unaweza kuona kwamba ulikuwepo ni mchezo fulani, mchezo mmoja wa kikubwa kwanza, wa kuionyesha kwamba Simba ni level nyingine, unaona? Ndio hivyo.
Man of the match nani kwa upande wako?
Mi man of the match kwangu naweza nikampa Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Kibu Dennis kwa sababu ya kwanza ameweza kuonesha yani ni strong kiasi gani. Halafu pia amesaidia timu na pia yani jamaa anajituma sana uwanjani, japo ana mistake ndogo ndogo za kujikosoa kama binadamu wa kawaida, lakini ameweza sana kutupa nani kilicho bora kutoka katika mguu wake. Na mimi kwangu leo naweza nikasema ndio man of the match.
Baba, mimi nikushukuru. Baba, tunamalizia hapa KMC.
Shukrani sana.
Asante.
Ulikuwa unasemaje?
Mimi cha kwanza nimeumia kwanza. Nipata
Wewe KMC kwanza umetokea wapi KMC?
Mwanza Road hapa Tabora.
Wapi hapa Tabora?
Mwanza Road.
KMC umeanza kuishabikia lini? Wewe mwananchi?
Kitambo sana. Siwezi kuwa mwananchi mimi, siwezi kuwa mwananchi.
Twende.
Cha kwanza nilikuwa naomba kocha wetu KMC.
Unamjua anaitwa nani?
Namjua vizuri, sio lazima, sio lazima.
Nani?
Cha kwanza Shikalo tufungisha.
Kocha wa KMC anaitwa nani? Au tuendelee.
Mimi nilikuwa naomba kocha wetu bwana Shikalo tufungisha sana Shikalo. Namuona sio nataka ni game ya Yanga wananchi. Acha ifanye sio, yani sio kabisa kope pale goalkeeper Kaseja ana uwezo kabisa mkubwa. Mechi kama hizi dabi anaiweza Kaseja kwa golini anaweza kuchukua zozote. Leo hii wanampa kichwa Kibu Dennis kweli? Sawa Kibu Dennis katai, wapa hapa mchangani Kibu Dennis Rhino alikuwa anachezea. Umeona? Kwa yani sikupokea maana yani leo inaniuma sana.
Kwa maana hiyo Kibu Dennis anapewa bicho na Shikalo.
Kweli? Leo imeniuma. Ndio maana wananchi walimwaga.
Unaniuliza mimi tena eti?
Ndipo ndugu yangu hapa leo inaniuma.
Kocha, unajua kitu kimoja KMC ambacho anashindwa kufanya.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni KMC hapo unaona. Yaani kitu kimoja kinachotokea tunaangalia tulikuwa tufuatia mechi za KMC alizocheza. Kuanzia mechi ya Yanga dakika 15 za kwanza anashindwa kumiliki mpira. Ndio maana magoli mawili yameingia katika dakika 15 za kwanza. Kipindi cha pili kafanya vile vile. Kuanzia dakika 20 mpaka 45 KMC ni mzuri sana. Anaangalia goli lilofungwa na KMC dakika 40. Yaani ni ile umahiri wa viungo alituliza timu, Mzamiru alipotezwa katikati, Mkude alishindwa kupiga pasi, goli inaenda inapatikana. KMC kuna makosa baadhi ambayo yanapatikana, lakini wakikaa sawa KMC ni timu moja nzuri sana.
Nikushukuru baba.
Asante sana.